Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu? Kwa jina naitwa Alpha Mtonga midfield Kisheti. Leo nikiwa nipo ndani ya Chalinze. Bwana, hii unayoiona hapa ni roundabout ya Chalinze. Na hii 97.5 Chalinze FM. Tupo katika Sports Corner, lakini nipo na mashabiki wa Yanga. Leo ni michezo miwili. Yanga anacheza na Mamelodi, Simba anacheza na National Ahly. Lakini hao unaoona wazee wa utamu hauna siri. Mambo vipi mkuu?
E bana, safi, mambo anasemaje?
Kwa majina?
Majina naitwa Idi Mlaji Chuma maarufu Timberland, ndio katibu wa tawi la Yanga hapa Chalinze. Na leo ndio ile siku ambayo tukiwa tunaisubiri kwa hamu sana.
Ndio.
Lakini mimi leo sio msemaji mkubwa. Leo tawi la Yanga lina mafundi wa kuzungumza. Tawi la Yanga lina watu ambao wanajua nini Yanga wanakifanya. Mimi nataka niwape nafasi leo uwasikilize wenyewe. Mimi kama katibu leo nakaa pembeni, nimekuletea vijana hawa.
Nianze na nani katika hao?
Wewe chagua tu yoyote atakianza atakupa vitu vitamu.
Bwana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Nyaukari hapa.
Emmanuel. Bwana, mchezo
Ya, pia ni mhamasishaji wa kundi la Yanga Tour Chalinze.
Yanga Tour.
Yap.
Hebu wape location kwanza ya Yanga Tour, maana wengi wanakuwa wanauliza. Juzi walikuja kuintroduce Chalinze FM walipata na ukakasi. Bwana, Yanga Tour wanapatikana sehemu wapi wapi na wapi? Wewe ukiwa katibu, hebu tuambie.
Yanga Tour inapatikana hapa maeneo ya CRDB, ndio makao yetu makuu. Ukifika pale utamwona mtu anaitwa Chande, pia yuko kwa pembeni yuko mzee Robert pale saluni. Kwa hiyo ukifika pale tayari ushafika Yanga Tour.
Sawa. Bwana msikilizaji, mtazamaji wa 97.5 Chalinze FM, Yanga Tour wanapatikana maeneo ya CRDB Bank Chalinze. Nadhani viongozi wamewataja hapo, lakini leo tunazungumzia mchezo wa robo finali klabu bingwa. Bwana, kwa mtazamo wako wewe unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kama CAF ameandika SADC Derby, maana yake ni mechi kubwa ambayo inaangaliwa asilimia kubwa sana leo duniani. Kwa hiyo natumaini kwa sababu tumeshacheza naye, kwa hiyo tumeshajua madhaifu yake yako wapi, na yeye mwenyewe anajua madhaifu yetu yako wapi, lakini kuna silaha kubwa ambazo tuliziacha nje, lakini leo zikiingia, tunaamini mapema tu kama dakika 14 tushashangilia.
Hiyo dakika ya 14 ni nani? Nani?
Leo atakayepiga goli la kwanza ni Pacome kwa sababu mchezo wa kwanza hawajamuona.
Ndio.
Kwa hiyo assist itatoka kwa Aziz Ki, Mwamba anamaliza pale.
Anamaliza Pacome.
Pacome kama sio moja bila.
Goli moja bila.
Sijui mengi, lakini najua kabisa ndani ya dakika 14 tayari si Yanga tushanyanyuka huku tunashangilia.
Bwana, nipo na shabiki anaitwa Emma, si ndio?
Nyaukale.
Emma Nyaukali, lakini huku hii ni Yanga tupu. Yaani unaona hapa ni Yanga tupu. Yanga tupu. Bwana, mambo?
Poa bwana mzima.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Siaba Rashidi Kisange.
Siaba.
Ndio.
Amna leo Mamelodi anakufa ngapi?
Leo hamna Mamelodi wanapigwa goli moja au 2-1. Yaani hapo hiyo ndio ilivyo. Hata mtu akubeti yoyote aweke huo mzigo ila yoyote. Yanga leo tunashinda 2-1 au 2-0.
Haya, hebu twende kikosi chako cha leo cha mkondo wa mwisho wa robo finali Yanga vs Mamelodi Sundowns. Wewe unanipangia nani kwa?
Pale mimi naanza na Diarra. Umeona kule pembeni kama yao yao hajapona. Wale kinamweka yule yule mkabaji Jobu. Umeona? Namba 9 nakuja kumweka Musonda. Anakaa Musonda namba 9. Namba 10 Aziz Ki. 11 Max Nzengeli. Biashara imeisha. Sabo zangu aniwekee, sabo zangu.
Ndio.
Sabo zangu. Yaani aniingizie watu wa kukaba. Wanashapata matokeo. Umeona? Aniingizia Gifti, anaenda kukaba pale. Gifti yuko vizuri. Anaenda kukaba baadaye kabisa. Anaenda kukaba. Naamini hapo mwalimu. Yaani lolote linatokea, mimi nakwambia kule kule kwawe. Kama tulivyofanya mwalimu.
Bwana, sio shabiki tu, bali amepanga hadi kikosi cha Yanga cha leo kinacheza na Mamelodi. Lakini kwa bahati yupo